Yupo. Mungu anatembea kwenye briefcase. Mungu anatembea kwenye kipima joto. Mungu amekuwa ni maji. Mungu amekuwa ni mafuta. Mungu amekuwa ni mchanga. Ndiyo aliyokuwa anayapiga vita Paulo. Sasa hivi nataka nikwambie, injili ya kweli haihubiriwi, bali ni injili ambayo watu wanahitaji mafanikio.
Ndio.
Watu hawana habari za Yesu sasa hivi. Watu wana habari ambazo ni za ajabu. Ukikaa ukitafakari unafika mbali kama kweli una nia ya kwenda mbinguni. Kanisa limeharibiwa. Yesu nafikiri anajaribu kuangalia kwamba hivi nikishuka saizi nitambulia nini? Huenda labda nipoteze muda kidogo, labda huenda fulani atabadilika. Huenda ni mimi, huenda ni wewe. Yesu anasema huenda atabadilika. Haleluya.
Amen.
Kanisa sasa hivi limebaki Wakristo na Makristo, limebaki Mkristo na Makristo. Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, wewe unayedanganyika na kusema mimi ni Mkristo, hata Yesu alisema watatokea Makristo, watadanganya ulimwengu, watapotosha watu, watawafanya watu kuwa vitega uchumi vyao.
Ndio. Ndio. Yesu.
Umewekwa kitega uchumi bila kujielewa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, hapa tulipo, naweza nikasema hapa tulipo kwamba tungeinuka hapa tumoja seme jamani, tuchangie tufanye jambo fulani kwa ajili ya Mungu. Hapa tulipo watu wote watakiri hawana hela, lakini natangaza Makristo wakitokea, alafu wakwambie ninaona muujiza unakwenda kupokea gari, ninaona muujiza unaenda kupokea gari, unaanza kutetemeka pale ulipo, alafu anageuka anasema ninaona kwamba kuna pesa kidogo ulionayo, hiyo ukitoa inakuwa ni mbegu umepanda.
Yesu. Yes.
Oh, watu watatoa pesa kwa sababu imani zao zipo kwa Makristo. Haleluya. Imani zao ziko kwa Makristo, lakini sio kwa Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Imani hiyo watu hawana. Haleluya.
Yesu.
Ndiyo maana nataka niwaambie watu, wokovu umekuwa ni wokovu wa bandia. Wana wokovu wa nembo, lakini si wokovu original ambao unakaa ndani ya moyo wa mwanadamu. Laiti ule wokovu ungekaa ndani ya moyo wa mwanadamu, tusingalikuwa na Wakristo ambao leo wanatoka kanisani wanapitia virabuni. Tusingekuwa na Wakristo ambao wanaimba kwaya alafu wanafanya uasherati.
Yesu. Yeah. Yes.
Tusingekuwa na Wakristo wanaokunywa pombe.
Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tumekuwa na Wakristo wa ajabu. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo ya ajabu. Ukiwaona wanavyoimba unaweza ukasema Mungu yupo, lakini natangaza wamebakia Wakristo wanaimba, wanamwimbia baba yao Lusifa shetani. Na Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Amosi inasema nyimbo hizo zitageuka kilio na maombolezo na mateso makali, kwa sababu tunamdhihaki Mungu.
Yesu.
Mara mingi tumekuwa tukimdhihaki Mungu, tunafanya mambo ya ajabu. Sikiliza nikwambie, ndio maana wakati mwingine hata vifo vya Makristo vinaleta shida, vinatupa wakati mgumu, hasa wale ndugu wanapofikia mahali dakika za mwisho, Kristo linapotaka kwenda kule linaona moto, linaona yule jamaa amejiandaa kwa ajili ya kulishughulikia, linaona hali ni mbaya, halitaki kwenda, linaachaga matatizo kwenye mashuka.
Makristo, ndugu na jamaa, shida ya kufua manguo yenu mnapoondoka kwenda huko, maana mnaona moto, mnaona balaa. Lakini natangaza wale ambao wana Yesu Kristo aliye hai, wanapoanza safari wanaona mbingu zimefunguka kwa ajili yao, wanaona moto mzuri kwa ajili.
Yes.